Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Kesi inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ikiwa na hunguruma muda huu katika Mahakama Kuu masjala ndogo ya Dar es Salaam. Barabara kabisa, Kila Newton anatupa mwendelezo wa kesi ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu kutoka Mahakama Kuu ya Tanzania masjala ndogo ya Dar es Salaam, pati namba 13 ikiwa inaendelea. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu akiwa anaendelea na madodoso yake. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anajibiwa swali kutoka kwa Bwana Jela. Bwana Jela ana jaji ameingilia kati, anasema sasa Bwana Jela, umeulizwa kuhusu kanuni tu, jibu kwenye kanuni. Mheshimiwa Lissu anasema huko tutafika anakotaja, anajibu tu ni kanuni gani inasema mfungwa kawaida atalindwa na askari wawili. Bwana Jela anasema kwa kanuni hii hakuna kokote. Mheshimiwa Lissu anamuuliza swali lingine, anasema kwa kanuni hii hizo mfungwa wamegawanyika katika makundi matatu, au unataka nikutajie? Bwana Jela anasema nitajie. Mheshimiwa Lissu anataja fungu la tatu, soma wapo watoto, wapo wafungwa wanaoitwa star prisoner, na kundi la tatu ni wafungwa wa kawaida. Bwana Jela anasema ni kweli kabisa. Mheshimiwa Lissu anasema hao wanaoitwa young prisoner ni wenye umri chini ya miaka 21. Bwana Jela anasema ni kweli. Mheshimiwa Lissu anasema wanaoitwa wafungwa nyota ni wale first offenders wamefanya makosa kwa mara ya kwanza. Bwana Jela anasema kweli. Lissu anasema originally ni wale wafungwa wengine waliobaki wote wasio kundi la kwanza wala la pili. Bwana Jela anasema ni kweli. Mheshimiwa Lissu anasema jana ulimsikia Kalokola wakili wa serikali akisema kuna wafungwa wa muhimu wa kisiasa, au alisema prisoner of the security important. Je, kwa kanuni hizo wapo? Bwana Jela anasema majaji, mimi naongoza kwa mujibu wa sheria zingine pia, ila kwa mujibu wa kanuni hizi hawapo. Mheshimiwa Lissu anamuuliza sasa twende kwenye sheria yenyewe. Soma kifungu cha 29 kinahusu classification of the prisoner. Bwana Jela anakitafuta kwa muda mrefu sana hapa. Mheshimiwa Lissu anasema hawajakuandaa hawa watu, unatumia muda mrefu sana kutafuta kifungu na niliwaambia. Sasa nakwambiaje? Inasema hivi, tutatenga wafungwa kama walivyoelekezwa na sheria kwa makundi. Kweli au si kweli? Au nikusomee? Bwana Jela anasema sikioni. Jaji anasema msajili, nenda kamsaidie akione. Mheshimiwa Lissu anasema ni kweli kifungu hicho kinasema unapaswa kutenga kwa zile classification tatu nilizosema. Bwana Jela anasema sio kweli. Mheshimiwa Lissu anasema unatenga vipi? Bwana Jela anasema nimesema tunaongozwa na kanuni, sheria na miongozo mbalimbali. Mheshimiwa Lissu anasema tulitoka kwenye kanuni, sasa tupo kwenye sheria muda huu. Bwana Jela anasema naomba nipewe muda. Jaji anasema sasa wakili wa serikali ongea na shahidi, tunataka kusogea mbele, msaidie anachokitafuta. Bwana Jela anasema ni sahihi kuwa sheria inasema kama ulivyosema. Mheshimiwa Lissu anasema je, wewe mkuu wa magereza au mkuu wa gereza la Ukonga au mkuu wa gereza lingine mnaweza kubadili makundi hayo matatu tuliyosoma kwenye sheria na kuweka kategori nyingine nje ya za kwenye kanuni? Bwana Jela anasema sina uwezo. Mheshimiwa Lissu anasema haya makanuni hayajatutenga wewe jibu tu swali cha kufikiria nini?
Sasa tuambie kamishna wa magereza, kama nawe una mamlaka ya kuchenji kategori za wafungwa zilizopo kwenye kanuni. Je, bosi wako anayo hayo mamlaka? Yaani principal commissioner? Bwana Jela anasema hana uwezo. Jaji anasema hebu tueleze vizuri. Bwana Jela anasema kwa sasa kamishna general wa magereza anao uwezo wa kutunga kanuni zingine. Mheshimiwa Lissu anasema swali ni je, kubadili kanuni za waziri ana uwezo huo? Bwana Jela anasema nashindwa kuelewa. Jaji anasema sasa shahidi, hizi kanuni narudia tena, hukutunga wewe, jibu tu swali. Bwana Jela anasema hana uwezo wa kurekebisha wala kuamendi, ni sahihi. Mheshimiwa Lissu anasema kifungu cha 105(1) kinasema kwa kifungu hicho ni waziri pekee ndiye mwenye uwezo wa kutunga kanuni za utekelezaji bora wa kanuni hizi. Jaji anasema Lissu, endelea kuuliza swali. Mheshimiwa Lissu anasema sasa jibu swali langu la mamlaka ya kutunga kanuni bora za utekelezaji wa kanuni hizo. Bwana Jela anasema haisemi waziri peke yake. Mheshimiwa Lissu anasema waziri anaweza au hawezi? Bwana Jela anasema anaweza. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena, ni wapi pameandikwa kuwa kamishna general anaweza kutunga kanuni? Bwana Jela anasema sipaoni hapo. Pati namba 14 itaendelea kwenye posti inayofuata. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami katika ulimwengu wa siasa, jina langu ni Diwa TV. Tafadhali shusha maoni yako katika sehemu ya comment section hapo, nitakuja kuyapitia. Lakini katika chapisho la Hilda Newton maoni yamekuwa ni mengi. Wa kwanza anaitwa Activist anasema sipaoni hapo. Lakini Mshua anasema Bwana Jela akitoka hapo ananyosha nyumbani kwake, swala la Ukonga hatataka kulisikia kwa leo. Lakini Joseph Lwila anasema hawa watu wanatumika vibaya kupindisha haki za watu, halafu wakifikishwa mahakamani hatuna wanachojua. Bahati mbaya sana haya yanatokea Tanzania. Lakini Kopito anasema hivi kukimbia haiwezekani. Lakini Sylvester anasema mimi ningetoroka. Lakini Mabruka anasema tabu ya kupewa maagizo waliokupa wapo hapo, unahaa peke yako ubwabwa wewe. Lakini Addiction anasema huyu mbona atatoka damu mapema. Lakini anasema tatizo ni elimu. Mesha anasema Lissu. Lakini Master People Pizzo anasema Bwana Jela kichwa kinawaka moto. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo yametoka katika chapisho la Hilda Newton katika mtandao wa Twitter, kati ya mnyukano mkali kati ya Bwana Jela na Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu katika kesi ya Lissu ya uhaini. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali shusha maoni yako katika sehemu ya comment section. Jina langu ndio KOA TV, tunakutujia katika masuala ya kisiasa. Bye bye.